Ya maandamano ya kesho Jumatano. Willy Dennis Njiru anazungumza na naibu kamishna wa kaunti ndogo ya Naivasha, Josiah Odongo. Willy Dennis Njiru, hebu tupe tathmini ya maandalizi hayo. Njiru.
Naam, asante sana, nashukuru tena kuweza kupatana nawe hapa mwenzangu. Bila shaka kutwa nzima katika ofisi hii ya DCC wa Naivasha Bwana Josiah Odongo, shughuli za kuimarisha usalama zimekuwa zikiendeshwa katika eneo hili, na bila shaka kipindi kifupi ambacho kimekamilika, maafisa wameweza kuondoka hapa, na bila shaka kuna yale ambayo tayari wameshakuwa wakiangazia na wameweza kutathmini hali ilivyo. Bwana DCC, karibu tena Mbashara TV47. Tueleze kufikia sasa ni yapi ambayo yanajiri, kama kila kitu kiko shwari kwa yale ambayo taifa linatarajia hapo kesho na haswa eneo la Naivasha.
Asante sana Willy Dennis Njiru. Kwa majina vile umeambiwa, Josiah Odongo, naibu kamishna ambaye anasimamia gatuzi ndogo la Naivasha, ama kwa kimombo DCC Naivasha Sub County.
Naam. Tuarifu hali iko aje kufikia sasa? Umekuwa umeendesha kikao tangia asubuhi.
Hali iko shwari kuanzia mpaka sasa hatujaona jambo lolote la kutupea hofu au wasiwasi. Ingawaje tumepanga mambo ya kesho, maandamano vile mnajua ni kesho, si leo. Kwa hivyo kuna mikakati tumeweka kama vitengo ama kama mwenyekiti wa baraza la usalama katika wilaya ama gatuzi dogo letu la Naivasha. Vile umesema, nimeshinda kwa mkutano na vitengo vyote vya usalama, asasi zote za usalama wako tayari kukabiliana na wale ambao watavunja sheria na pia kukinga wale ambao watafanya maandamano kwa njia ya amani. Kwa hivyo mambo iko namna hiyo.
Kwa sababu hili linatazamiwa kufanyika hapo kesho na bila shaka tu imesalia masaa machache, kuna hofu kwa wakazi wengine. Sijui ni kipi ambacho unaweza toa hakikisho kwao, kwa sababu hatuna muda mwingi tukimalizia malizia.
Asante sana. Tutatoa hakikisho kwa wafanyabiashara ya kwamba wako na uhuru wa kufanya biashara yao katika mazingira ya amani. Hiyo ndio jukumu letu kama serikali, na tutahakikisha kwamba tunakinga na tunalinda wananchi wote, wafanya biashara, wapita njia, magari yote. Tutakuwa kila mahali kwa barabarani, na tukishuhudia jambo lolote ambalo linakaribia uvunjaji wa sheria tutakuwa pale mara moja. Tuko na timu kubwa na tumejiandaa kulinda wananchi.
Labda kwa sekunde chache, bila shaka wanasema kaunti ya Nakuru ikiwa na amani, bila shaka taifa lina amani, na amani inaposambaratika kwa kaunti hii, pia taifa linakuwa vile vile, na haswa eneo hili la Naivasha. Pengine mwito wako ni upi kwa wakazi wote wa eneo hili la Naivasha na kwa wale labda pengine wanatembea hapa na labda wale wanaopitia hapa, kwa sababu hii ni transit corridor?
Bila shaka kaunti ya Nakuru ni kaunti ambalo ni la kipekee kwa sababu ni kaunti ambalo kwanza linaleta kabila karibu zote. Ya pili, kaunti ya Nakuru inaunganisha pia kaunti ya Nairobi, na Naivasha ndilo gatuzi ndogo la mwisho ambalo sasa tunapakana na Kiambu County, Narok County. Na pia ni transport corridor ya Wanakenya wengi ambao wanatoka sehemu za Nyanza kwa ujumla na sehemu pia ya magharibi kwa jumla. Kwa hivyo tunaelewa ya kwamba barabara yetu hii International Road Highway inaunganisha Kenya sehemu mingi katika nchi yetu. Kwa hivyo onyo ama mawaidha ningepea wakaaji wa Naivasha ni kwamba tutii sheria, ya kwamba mtu asifikirie, asipange kuvunja sheria kesho, kwa sababu itakuwa tunaathiri wakaaji, sio tu wakaaji wa gatuzi la Naivasha ama kaunti ya Nakuru, lakini pia sisi wenyeji wenyewe wote na sisi na pia kabisa.
Na pia tuombe, na pia tuombe. Asante, nashukuru sana.
Asante. Asante sana.
Onsare, mambo ni kama hayo. DCC wa Naivasha hapo Josiah Odongo akipeana tu kwa muktasari tathmini ya hali ilivyo kwenye kikao chake na vitengo vya usalama katika eneo hili la Naivasha kwa yale ambayo yanatarajiwa hapo kesho. Na bila shaka tulivyoahidi hapo awali ni kwamba tutakuwa ange kutokea midi ya asubuhi kutwa nzima hapa kule kuhakikisha kwamba taarifa za yatakayokuwa yakiendelea katika eneo hili tutakuwa tukizipeperusha kadri na yanavyokuja na matukio. Lakini cha muhimu kwamba tukumbuke Kenya ni moja, na tuna mwito vile vile wa kumuita Mungu na kuomba atupe amani katika taifa letu. Ni hayo tu kwa sasa. Mwenzangu Onsare, usukani ni kwako.
Nam, shukran sana Willy Dennis Njiru kwa mazungumzo hayo kutoka kwa afisi.